Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Yesu Kristo alizaliwa na Bikira Mariamu. Manabii wa kina Musa walitabiri habari zake ya kwamba yuko mtu, yuko Mungu atakayezaliwa kupitia mwanamke, atazaliwa na Bikira Mariamu, atazaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Okay, huyu aliyezaliwa namna hiyo alikuwa amezibeba siku nyingi katika mikono yake, katika uweza wake, ndiye ambaye alikuwa anawafufua watu makaburini.
Amina.
Huyu ambaye siku zake amezibeba ni nyingi, ndiye aliyewaambia wanafunzi wake akasema, ninakwenda nyumbani kwa baba yangu, na nyumbani kwa baba yangu kuna makao mengi. Kama isingalikuwa hivyo nisingeliwaambia, manake yeye ni ukweli.
Amina.
Unaweza ukaambiwa na dini yako ya kwamba njia ni hii, lakini kwambie hivi, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ndiye aliyesema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu hawezi kuja kwa Baba pasipo kupitia kwa mimi.
Amen. Amen. Sema Baba tupone.
Nikaufikiria huu uzima, nikafikiria namna ambao anauzungumza uzima, aliueleza uzima. Nikwambie hapa niko sizungumzi dini ya mtu, hapa nipo sizungumzi dhehebu ya mtu, hapa nipo sizungumzi chochote, ili nazungumza huyu aliyezibeba siku za milele. Siku za milele ni za muhimu kwako mwanadamu, maana umezaliwa na mwanamke.
Amina. Amen.
Biblia inasema siku zako sio nyingi, nazo zimejaa taabu.
Amina.
Ninampenda huyu Mwokozi wa ulimwengu.
Amen.
Ninampenda huyu aliyeangikwa msalabani.
Amina.
Ninamfurahia katika maisha yangu.
Amina.
Ninakwenda karibu miaka 30, bado ninamshangilia, ninamtukuza.
Yes.
Nimeuona uweza wake, nimeziona nguvu zake,
Amina. Amina.
nimetembea naye katika maisha yangu tangu aliponiita. Ninatamani mtu wa Mungu, ninatamani mtu wa Mungu, usifikiri sana juu ya dini yako, fikiri sana juu ya huyu Mungu aliyeleta neno kwa mwanadamu, aliyeleta njia ya kweli kwa mwanadamu, aliyeleta uzima. Alikutana na vipofu akaweka mikono juu yao wakapata kuona. Alikutana na wenye misiba, mwanamke mmoja analia, ana mtoto wake. Wakati wanatoka katika lile lango la mji, akakutana nao, akamhurumia yule mama alivyokuwa analia, akawahurumia makutano, wamebeba maiti wanakwenda nayo makaburini, akawahurumia. Mungu mwenye huruma ni Yesu Kristo.
Amen.
Ingawa utapinga, lakini nasema kama nabii wa Bwana, nasema kama vile kina Musa alivyozungumza, nasema kama vile kina Nuhu alivyosema.
Amina.
Nakwambia mtu wa Mungu, ukitaka kuwa salama juu ya maisha yako, juu ya siku ulizonazo zilizo fupi, siku ulizonazo chache, tena zimejaa tabu, nakwambia kwa upendo wa Kristo, kumbuka siku moja tutakubeba.
Amen.
Yule mwanamke analia, mwanangu nilikuwa naye mmoja anakwenda kuzikwa. Yesu akalishika lile jeneza akasema, binti inuka. Akamhurumia. Mwenye huruma sio dini yako, nikwambie mtu wa Mungu.
Yes. Amina.
Mwenye huruma sio padri wako, mwenye huruma sio mchungaji wako, mwenye huruma sio shehe wako.
Amina. Amina.
Hata shehe wako anaweza kukuroga, mchungaji anaweza kukuroga, sawa sawa na shetani anaweza kumtumia.
Amen. Amina.
Mwenye huruma ni mmoja tu, aliyekwenda msalabani akapigiliwa msalabani, akamwaga damu.
Amen.
Biblia inaniambia kwamba pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi. Yesu akaenda msalabani, akamwaga damu pale msalabani, akasema imekwisha. Hukumu ya mwanadamu imekwisha. Kila atakayemwendea Kristo. Niombe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa maneno haya Bwana. Asante kwa kila mmoja aliyesikia. Jua kusema na wanadamu uliowaumba. Neno lako lisianguke bure katika mioyo yao, bali likageuze wokovu ndani ya maisha yao. Asante Mungu kwa kuwa utashughulika na kila mmoja aliyesikia, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Amen.